Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na basi leo tutajifundisha jinsi ya kutengeneza mitai ya kujisokota, ama kwa jina lingine tuseme twisted donut. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Kwanza kabisa utaendelea na kuchekecha unga wako. Nimepima unga nusu, kisha utaweka kishimo katikati kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka hamira kijiko kimoja cha kula, chumvi kijiko kimoja cha chai, utaweka na sukari vijiko viwili vya kula. Changanya kila kitu vizuri. Basi na baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, utaendelea na kuweka mafuta ya kula robo kikombe, na utachanganya kila kitu vizuri kwa kutumia mkono wako ili kila kitu ulichokiweka humo kipate kuchanganyika vizuri. Basi na baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, utahitaji tui. Hapo nimepima vikombe viwili, hilo ni tui zito peke yake. Anza kuchanganya unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video mpaka upate donge lako laini. Na uhakikishe kuwa umetumia tui lako lote hilo, kwani kipimo nilichopimia cha unga ni sawasawa na hilo tui. Mitai hii ni mizuri sana na inafaa sana wakati wa Ramadhani, unaweza kunywiwa na kahawa yako. Kama unavyoona basi endelea kuukanda unga wako mpaka uwe mlaini kabisa, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi kama mnavyoona unga wangu umeshakuwa mlaini kama hivyo. Utatengeneza raundi na utaliweka katika bakuli lako, kisha utachukua mafuta vijiko vitatu na utaweka katika bakuli lako ili kuzuia unga kushika chini. Na baada ya hapo basi utauacha unga wako umuke kiasi cha nusu saa. Na baada ya nusu saa basi unga wako umeshaumuka na uko tayari kuendelea na hatua inayofuata. Toa hewa katika unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha na baada ya hapo utatengeneza vidonge vidogo vidogo. Mimi nimetoa takriban vidonge 10. Kama mnavyoona basi vidonge vyetu viko tayari. Utaanza kuchukua kidonge moja moja ukikanda kama hivyo kwa urefu, kisha ukilisokota donge lako. Kama hivyo ndo unafaa usokote donge lako. Endelea na madonge yako yote hivyo hivyo mpaka utakapomaliza madonge yako yote. Basi na baada ya kumaliza kutengeneza madonge yako yote, utabandika mafuta yako jikoni na yakishapata moto Basi utaanza kuyachoma mitai yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uwe makini sana hapo katika kuweka mitai yako ili usijichome. Kama mnavyoona basi yakishaanza kugeuka kala, utayageuza mitai yako ili side nyingine nayo ipate kuiva vizuri. Na kisha kuwa kala kama hiyo, basi utayatoa mitai yako na utaandaa sehemu ambayo utakayowekea mitai yako. Na utaendelea kupika mitai mengine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mitai yako yote. Basi ukishamaliza kutengeneza mitai yako yote, utachukua sufuria yako na utapima sukari kikombe 1.5. Nimepima vikopo hivyo vidogo vitatu, kwa hivyo hapo nimeweka takriban sukari kikombe 1.5. Utaweka na arki ya ice cream, unaweza ukatumia arki yoyote ama unaweza ukatumia iliki. Pia utahitaji na maji kikombe 1. Na baada ya hapo basi ubandike mchanganyiko wako jikoni na uwache utokote mpaka utoe povu kama hivyo. Na baada ya kutoa povu basi utaendelea na kuweka mitai yako. Utaweka moja moja hivyo ili ipate sukari, kisha utaitoa. Itaenda kujikaukia yenyewe na upepo. Kama mnavyoona basi nimeshamaliza kuyapika mitai yangu na kuyaweka sukari pia. Mitai hii ni milaini sana kama mnavyoona hapo katika video, na ni mitamu sana ajabu. Tafadhali na kuomba na wewe ujaribu utamu huu nyumbani kwako, ufurahie na familia yako. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike.